Inakuwaje ndugu zangu wa YouTube, ni siku nyingine tena, nashukuruni sana kwa kuingia katika channel yangu na kuweza kuangalia video hii, na ningependa zaidi uweze kusubscribe kama hujasubscribe, ili uweze kuziona video zingine zinazokuja kwa wingi ambazo zitakuwa nawaletea mafunzo tofauti tofauti kwa wale ambao wanataka kujifunza gitaa kwa haraka. Sema kwa siku ya leo ningependa nizungumzie jinsi ya kupiga gitaa na kuimba. Kutokana watu walioko wengi wanaoanza kujifunza gitaa ni kwa sababu wanapenda waweze kupiga gitaa huku wanaimba. Kwa hiyo kitu cha kwanza inabidi ukifanyia mazoezi, inabidi kwanza wakati unafanya mazoezi ya kupiga gitaa usiimbe. Kwa hiyo fanyia kwanza, chukua muda mwingi wa kufanya mazoezi ya kwanza uweze kulizoea gitaa, uweze kuwa na ufahamu wa kupiga gitaa na vidole vyako viweze kuchangamka kufikia hatua fulani. Sema sio mbaya, hatua ambayo ningependa kwanza, kitu cha kwanza ningependa ukifanye, jifunza kwanza hizi wanazoita open chord. Unajifunza C, unajifunza D major na minor, unajifunza E minor, E major, unajifunza F, F major na F minor, unajifunza G major, G minor au hivi. Unajifunza kodi gani nyingine? Unajifunza na A minor na A major, unajifunza na B minor na B major. Hizi hapa zipo katika key ya C ambayo ni do re mi fa sol la ti do do ti la sol fa mi re do ndani ya C. Kwa hiyo hapa kama hujajua nini scale ya C, unaanza hapa kwenye do re mi fa sol la ti do. Labda nikihesabu vidole hivi, nahesabu kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Na kitu kingine ambacho unaweza kuhesabu, unaweza kuhesabu hizi fret, fret ya kwanza, fret ya pili, fret ya tatu, fret ya nne, fret ya tano. Kwa hiyo kidole unaanza na kidole cha pili, kidole cha pili kinaenda kwenye fret ya tatu. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa nazungumzia fret. Fret ya tatu, fret ya tano, fret ya pili, fret ya tatu, fret ya tano, fret ya pili, fret ya nne, alafu fret ya tano tena. Vidole unatumia kidole cha pili, kidole cha nne, kidole cha kwanza, kidole cha pili, kidole cha nne, kidole cha kwanza, kidole cha tatu, alafu kidole cha nne. Ndio hapo ndo C major scale. Kwa hiyo scale hapa imejengwa na noti saba. Kwa hiyo kila noti moja inakuwa inazaa kodi yake. Kama ya kwanza C inakuwa inazaa C major. Hii hapa ya pili inakuwa inazaa D minor. Hii hapa ya tatu inakuwa inazaa E minor. Hii hapa ya nne inakuwa inazaa F major. Hii hapa ya tano inakuwa inazaa G major. Alafu hii hapa ya sita inakuwa inazaa A minor. Hii hapa ya saba inakuwa inazaa ambayo anaita D diminished. Alafu hapa ya nane ndio ya kwanza tena inarudi kwenye C. Kwa katika scale kuna major na minor. Ukitaka kujua major iko wapi na minor iko wapi, ni kwamba ya kwanza ni major, ya pili na ya tatu ni minor, ya nne na ya tano ni major, ya sita na ya saba ya sita ni minor, ya saba ni diminished, afu narudi kwenye ya kwanza ambayo ni major. Hii hapo nimeenda haraka haraka, sema unaweza kurudisha kwa nyuma ukafuatilia kiutaratibu zaidi. Kwa hiyo unahakikisha kwamba hizi kodi zote ambazo ziko kwenye C unaijua, ziko kwenye hizi open unazijua kwanza C, D minor, E minor, F, G major, A minor, B diminished, alafu narudi kwenye C. Hizi ndo kodi zote ambazo ziko kwenye C. Unahakikisha kwanza hizi kodi kwanza unajifunza, unazijua katika key moja ambayo ni ya C.
Ukishazijua hizi hapo, kuona kunafanya mazoezi jinsi ya kutoka kwenye kodi moja kwenda kwenye nyingine bila yani vidole kukawia. Kama kwa mfano nikitaka kutoka kwenye C kwenda kwenye D minor. Muda mwingine labda watu wengine hawaanzi kujifunza hivyo, wanajifunza tu, yani mtu mwingine anapiga D, mtu mwingine anapiga E major, mtu mwingine anaenda kwenye C, anaenda kwenye A major. Hajawahi kuingia katika kiundani, yani kila key ina kodi gani na key ina kodi gani. Kwa hiyo kama uko katika ile level ambayo umejifunza tu kujua D, kujua C, kujua E, na vile vile usiogope. Kitu kikubwa cha kukifanya kwa level hii ni kufanyia mazoezi vidole viweze kuchangamka kutoka kwenye kodi moja kwenda kwenye nyingine. Unaweza kufanya yaani sasa hivi sio kwamba unatengeneza muziki kwa unafanya kitu ambacho kieleweka, hamna. Unachokifanya sasa hivi ni kwamba kwanza vidole vyako viweze kuchangamka kutoka kwenye kodi moja kwenda nyingine, kwa kodi tofauti tofauti. Yaani unakuwa unafanya tu bila mpangilio, ili mradi tu unasikia kama kodi nyingine unaweza kuishika vizuri. Unatoka hapa unaenda huku, unaenda huku, unaenda huku, unaenda kwenye F, unaenda kwenye B. Kwa vidole vikishaanza kuchangamka, kitu kingine ndio nijifunze ni mkono wa kulia. Kama wewe unapiga katika, kama mimi natumia mkono wa kulia. Kuona kitu kingine unajifunza ni kuhesabu. Kitu cha pili ni kuhesabu, kujua kila baa unavyosikia baa inakuwa na beat nne, kama inaenda 1 2 3 4. Kwa hiyo akilini mwako unajua ba 2 1 2 3 4 1 2 3 4. Kama inaenda haraka 1 2 3 4 1 2 3 4. Zipo aina nyingi ya counting. Sema ukiwa unaanza na hii 1 2. Kwa mtu mwingine unafanya labda 4 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2. Kama inaenda haraka 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Kuna unaanza kwenye 1 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Kisha kuwa na wepesi wa kufanya hivyo. Kwa ndo kitu cha level ya pili, inabidi utafute nyimbo. Kisha kufikia hatua hii inabidi utafute nyimbo ambayo unaijua, nyimbo yote ambayo labda unaweza ukatafuta nyimbo ambayo ni rahisi, ambayo nyimbo umeanza kujifunza, unaweza ukatafuta au uka comment kwamba nyimbo gani ambayo unaitaka unaweza kujifunza ambayo ni rahisi, naweza kukusaidia kwa hilo. Unaanza kujifunza na nyimbo nyingine ambayo inajulikana tu, unakuwa unaanza kufanya mazoezi, unaimba nyimbo nyingine, kwa sijui nyimbo unaipenda. Kwa mfano unakuwa nyimbo yote alafu inabidi ukumbuke kuhesabu 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 3 4 1 2 3 4. Kwa hiyo level nyingine, kitu kingine ambacho inabidi ujifunze tena ni kuweza kupiga hizi kodi bila kuziangalia. Ukishafikia hatua ya kuweza kuzipiga kwa haraka kutoka kwenye kodi moja kwenda nyingine kwa haraka, kwa sasa hivi naona inabidi unafanya mazoezi kuweza kupiga bila kuangalia. Unaangalia pembeni kwamba vidole viweze kuzoea na akili yako iweze kujenga kwamba sasa hivi naweza kuzipiga hizi kodi bila kuziangalia, kuona kuna ukishafikia hatua ile ya kuweza kuzipiga kodi bila kuziangalia, basi hapo unakuwa katika hali nzuri. Hata kama zitakuwa kodi tatu tu, basi unaweza ukatunga hata nyimbo yako kwamba unajua kwamba mimi naweza nikaenda 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Kwa hiyo hapa sasa ndo unaweza sasa ukaanza kuweka nguvu yako katika kuimba kutokana na hapa kwenye vidole, na hausumbuki tena. Yani unaweza hata kupiga bila kuangalia. Hata kama unaweza kaangalia, sema akili unaweza kaigawanya kwamba bwana una hofu kubwa katika kubadilisha.
Sema una uhakika wa kuweza kubadilisha vidole kwa haraka. Kwa ndo level ya pili ndo unaanza sasa unaweza ukatafuta hata melody yoyote, hata usiweke maneno ukasema ba ri ba ri ro ri da ri ru ro re. Unaona unazifuatisha zile kodi kama unaziimba kama sisi. Ra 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 ri ra ra ro ri ra ra 1 2 3 4 1 2 da ru do da ru ri ra ri ra ru ri ra ri na na da ro ro ti da da ro ro ba ro do da ro ri da du. Yani chini yake bado akili yake inakuambia kwamba uko kwenye kwamba unahesabu mara nne, moja mbili tatu nne, moja mbili tatu nne, moja mbili tatu nne. Alafu huku na kunafikiria sasa ile nyimbo ambayo ndo unaitengeneza. Kwa hiyo ndo unaweza kuanza kuimba, unaweza ukachukua hata nyimbo yako, unaweza ukachukua hata nyimbo kama ni nyimbo ya mtu mwingine inakuwa rahisi sana kufanya kutokana wewe unakuwa mtu mwingine kasha kutengenezea njia. Unachokitaka sasa wewe ni kujua muda ambao ile kodi, kwa sababu kodi zingine sio zote zitaenda moja mbili tatu, unaweza kwenda moja mbili moja mbili tatu nne moja. Kwa mfano tuseme moja moja mbili moja mbili moja mbili tatu nne moja mbili moja mbili moja mbili tatu nne. Kwa unasikiza jinsi nyimbo ilivyotengenezwa. Sema kila nyimbo iko katika mahesabu. Kwa hiyo tipu ya kwanza, jifundishe jinsi ya kutoka kwenye kodi moja kwenda kodi nyingine. Ilo hapo ukishaliweza, jifunze kodi, anza kuimba melodi yoyote wakati unapokuwa unabadilisha. Ya tatu, kwamba ukumbuke kuhesabu siku zote, kuhesabu. Usipige tu bila kujua kwamba na sababu kila muziki una jinsi ulivyotengenezwa na rhythm yake. Rhythm yake inakuwa na jinsi unavyohesabu bar, ndani ya bar kuna beat ngapi. Zingine zinakuwa zinaenda nne, moja mbili tatu nne. Nyingine unakuta ni mbili, moja mbili, moja mbili, moja mbili. Nyingine unakuta ni tatu, moja mbili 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 tatu. Kwa hiyo wewe inabidi unasikiza muziki mingi, unasikiliza sana muziki, unasikiliza na yani kuna rhythm tofauti tofauti. Sema ukishajua rhythm inaenda vipi, na unajua kwamba bana kila kodi hii hapa nitapiga mara beat tatu, beat nne. Hivyo vitu inabidi viwe akilini, yani viwe, yani ukiwa mwanamuziki hivyo vitu inabidi viwe ndani yako. Na kitu kingine ambacho unakuwa unakifanyia mazoezi ni kujua jinsi ya kubadilisha hizi kodi, yani kwa sababu unavyozijibu baadaye utakuja kujifunza kodi ambazo ni ngumu. Kwa hiyo vyovyote vile vile vinatakiwa tu ni mazoezi. Kwa hiyo ndio tip katika watu ambao wanataka kupiga gitaa na kuimba. Jifunze kwanza jinsi, fanya vidole vyako viwe rahisi, uweze kuwa na urahisi wa kutoka kwenye kodi moja kwenda kwenye kodi nyingine. Kisha kumbuka kuhesabu siku zote, kuhesabu siku zote, kuhesabu. Na kitu kingine unakuwa tu unafanya mazoezi, ukishajua unaweza kuchukua hata D na E kama hivi, moja, moja, mbili, moja, mbili, moja, mbili, moja, mkono. Hata kama unakuwa unaangalia kidogo na unafanya mazoezi usiangalie. Vyovyote vile unapata kuimba katika style yote ambayo unataka kuimba. Shauri. Kwa hiyo ndo zoezi hilo, nashukuruni sana kwa kuzidi kuangalia. Niambie una maoni yako kwa chini, acha comment kwa chini na subscribe, na kama kuna kitu chochote ambacho unataka kujifunza.
Subscribe ili niweze kutumia video, ili niweze kufanya video ambayo ya kitu ambacho ningetamani kujua. Na kama unataka kujifunza gitaa kwa haraka, basi subscribe na comment kwa chini, nijue maoni yako, nijue wapi umekwama, ni wapi niweze kusaidia. Asanteni, siku nyingine.